TAMISEMI kazini, kazi iendelee.
Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunao mpango kazi wa miaka 5 wa kuimarisha huduma ya elimu msingi na sekondari, na naomba nitaje baadhi ya mipango na bajeti ambayo tunaitekeleza kama ifuatavyo. Serikali imepanga tena kuimarisha elimu katika kipindi cha miaka 5 kupitia miradi mbalimbali ya elimu, ikiwemo miradi mitatu ambayo nimekwisha itaja: mradi wa kuboresha elimu ya sekondari SEQUIP, mradi wa kuboresha elimu ya awali na msingi BOOST, na programu ya kutekeleza elimu kwa matokeo yani EP4R2, ambapo jumla ya shilingi trilioni 2.78 zitatumika kwa kipindi hiki cha miaka 5. Trilioni 2.78. Mkisikia kuupiga mwingi ndo huku kwa Mama Samia. Mradi wa kuboresha elimu ya sekondari SEQUIP utatoa shilingi trilioni 1.2. Mradi huu unalenga kuongeza fursa za upatikanaji wa elimu ya sekondari, kuweka mazingira salama kwa wasichana waliopo katika shule za sekondari na kuhakikisha wanafunzi wote wanamaliza elimu ya sekondari. Mradi wa kuboresha elimu ya awali na msingi kwa maana ya BOOST utatoa shilingi trilioni 1.15. Mradi huu unalenga kuboresha mazingira ya kujifunzia katika shule za umma kwa kujenga miundombinu ya elimu, kuimarisha umahiri wa walimu na ubora wa ufundishaji darasani kwa kutoa mafunzo endelevu ya walimu kazini. Programu ya kutekeleza elimu kwa matokeo awamu ya pili, yani EP4R2, utatoa shilingi bilioni 435.9. Mradi una malengo ya kuendelea kujenga miundombinu mbalimbali ya shule, hususan madarasa, vyoo, mabweni, nyumba za walimu pamoja na kununua vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Ndugu wanahabari, kwa ujumla miradi yote hii mitatu ya SEQUIP, BOOST na EP4R itatekelezwa kwa kipindi cha miaka 5 kama nilivyosema. Itaboresha elimu msingi na sekondari na kutekeleza afua mbalimbali. Afua zitakazotekelezwa ni pamoja na ujenzi wa madarasa, vyumba vya madarasa, ujenzi wa nyumba za walimu, ujenzi wa maktaba, ujenzi wa matundu ya vyoo, ujenzi wa mabweni, ujenzi wa mabwalo, ujenzi wa maabara, ujenzi wa vyumba vya tehama, kutoa mafunzo endelevu kwa walimu kazini na ununuzi wa vifaa vya tehama.
TAMISEMI kazini, kazi iendelee.